Wanyama ya Nakuru wanachunguzwa kwa tuhuma za kuwapiga risasi na kuwajeruhi watu wanne, akiwemo mwanafunzi mmoja wa kidato cha pili katika eneo la Burut, Nakuru Magharibi.
Inaaminika kwamba maafisa hao walikuwa wanashika doria ili kuzuia wakazi kuvua samaki kwenye Ziwa Nakuru baada ya serikali kupiga marufuku uvuvi miaka 2 iliyopita.
Mwanahabari wetu George Kiru na taarifa hiyo kwa kina.
Vijana hao wanne wa kati ya umri wa miaka 16 na 22 wanauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Nakuru baada ya kudaiwa kupigwa risasi na maafisa hao mwendo wa saa 11 jioni.
Kapigwa risasi ya mguu, mguu ikaganda yote, nikaanguka. Ndo mama akakuja kanichukua.
All the four patients are currently in our wards. They are stable. Two are to be taken for theater in the course of the day after stabilizing them. Three of them had a bullet wounds on their thigh and one had a bullet wound on the arm.
Maafisa hao wa hifadhi ya wanyama wanadaiwa kufika eneo hilo kwa magari matatu na kuanza kufyatua risasi kiholela. Kulingana na wakazi, ziwa hilo limefurika na kufika makazi yao na hivyo kuwapa fursa ya kuvua samaki bila kuvunja sheria.
Magendo ni samaki na masamaki natoka kwa mashamba yetu.
Jamani, mimi sina kitu, mtoto wangu ni mdogo, ni mtu wa shule, sina chochote. Sasa wanataka 25,000.
Maafisa wa upelelezi walifika katika eneo la tukio kutafuta ushahidi. Obed Mose, naibu kamishna kaunti ya Nakuru, ameomba waathiriwa kujitokeza kuandikisha ripoti ili kusaidia na uchunguzi.
Njia ya kujua kwamba wale ambao walikuwa na bunduki na walikuwa sehemu hii ni rahisi kujua.
Msimamizi wa hifadhi la wanyama la Ziwa Nakuru, Titus Mitao, akizungumza na NTV kwa njia ya simu, amesema kuwa tayari wamepokea ripoti ya tukio hilo na wanasubiri uchunguzi wa polisi kukamilika. George Kieru, NTV, katika kaunti ya Nakuru.